Bana, kupitia Bona TV kubwa zote exclusive, tuko na Cessy, mke halali wa Lukamba. Leo rasmi ameingia kwenye muziki. Lukamba kama mke amembless vipi? Taarifa hizi amezipokeaje na ana kipi cha kuongea? Mambo, uko vizuri?
Poa, niko poa.
Lukamba leo kaingia kwenye muziki. Ulikuwa unajua muda gani kabla leo kututangazia rasmi?
Okay, first of all, Lukamba aliniambia, aliniaminisha kwamba ni mwanamuziki kwa kunisikilizisha video zake ambazo zamani kabla hata hajaingia kwenye videographer. I mean music, haikuwa video. So later on nikamwambia, "Baby, you can do this kwa sababu una sauti na muonekano, as we all know Lukamba ni handsome boy." So later on tukaenda studio moja ya Shidi Brown iko Kinondoni. Akarekodi, I was like, boom. Nyimbo ya kwanza kurekodi sio hii ambayo ameitoa. Nyimbo ya kwanza kurekodi ilikuwa inaitwa, alikuwa ameniimbia mimi. Najichukulia credit mapema. So aliimba vizuri, mimi ndo nilikuwa mtu wa pili kumsikiliza. Wa kwanza alikuwa ni producer wake, wa pili ilikuwa ni mimi. Kwa mimi nikampa blessing, nikamwambia, "Baby, ukifanya hii tutafika mbali sana. Tutapata ugali mkubwa sana nyumbani kwa sababu we are family, so anachopata ni cha nyumbani, anachopata ni cha nyumbani." So yeah, nikampa blessings zangu zote mpaka leo tumeweza kufika hapa, ameweza kutoa nyuma piano ambayo ni amazing, inaitwa Maboya. That's it. Yeah.
Sawa. Unampenda Lukamba yupi? Huyu ambaye sasa hivi amekuwa mwimbaji rasmi ama yule Lukamba ambaye tumemzoea kwenye photography?
Mimi Lukamba nampenda wote, yani hata sasa hivi akiingia kwenye comedy, hata kama sasa hivi akaingia kwenye sijui kitu gani, yani mimi kwa sababu Lukamba amegawanyika kwenye vitu vingi, ukiishi naye ndo unajua. Lukamba na mwigizaji, Lukamba videographer, Lukamba sijui anaweza even kutembea as a model. Lukamba mwanamuziki sasa hivi watu wengine ambao ndo wameweza kujua. So Lukamba nampenda, yani mimi nampenda Lukamba wote yani. Maybe yani isipokuwa tu pale ambapo afanye kitu cha kipuuzi. Ila kama anafanya kitu ambacho ni cha kimaendeleo nyumbani, kitu ambacho naona kabisa kina faida, I love that.
Sawa, wakati anataka kuingia rasmi kwenye mziki, hukumwambia labda uhusiano wake na Diamond ambaye ni bosi wake, haukugusia chochote kuhusiana na hiko?
Mimi ninachokiona sasa hivi wanamuziki wengi wanataka kuibadilisha tasnia kwa kimatabaka. Kwa hiyo sidhani kwamba bosi wake anaweza kuchukia au anaweza kutokuona sio sawa Lukamba kufanya mziki, kwa sababu wote wanatafuta ugali, na labda Lukamba ameamua kuingia kwenye mziki kwa sababu he wants to see himself far away more than videographer, sababu tukiangalia hata tasnia yetu ya kivideographer bado haijafika mbali. Yaani sanaa ya videographer ndio hivyo ambao tunamshukuru Lukamba akaweza kuifikisha hapa, lakini tukiangalia bado haijafika huko ki-internationally. Kwa hiyo inawezekana Lukamba akatafuta way ya kufika internationally zaidi kuliko alivyokuwa before. Kwa hiyo sidhani kama bosi wake anaweza kuwa na kitu tofauti, na I'm sure aliwahi kumtumia nyimbo bosi akaisifia, and that's it.
Umezungumza kwamba Lukamba anatembea pia kama modo na wewe ni modo tunavyofahamu huko Dubai. Labda tutegemee pia kuna kitu chochote kuhusiana na mambo ya modeling wewe na Lukamba?
Kwa sasa hivi no, kwa sababu sasa hivi ana focus sana na mziki. Kwa hiyo bado sana na hataweza kufanya kwa sababu mimi tayari niko huko, hatuwezi kufanya kazi moja. Yeah.
Hizi kauli za Cessy anajiuza Dubai hususan kutoka kwa Mange Kimambi zinakukata kiasi gani?
Before zilikuwa zinanikata kwa sababu nilikuwa sijazizoea, na mimi kwenye mambo ya mitandao nimejikuta kupitia mwanaume wangu. Kwa hiyo zilikuwa zinaniumiza sana, lakini sasa hivi haziniumizi kwa sababu nashukuru Mungu kupitia yale maneno yamenifanya nipate big deal in Europe, and I'm moving to Europe soon kwa ajili ya kazi zangu especially na big agency duniani, na nitakwenda kudeal only na brands. Ndio maana hata leo yenyewe nimevaa chini Dolce Gabbana, juu nimevaa Zara. So yeah.
Iliwahi kusababisha labda ukiwa huko Dubai ukawa unaishi kwa uoga, labda ukikutana na friends wa kiume labda ushindwe ku have now kwa ajili ya kuogopa hayo maneno?
Mimi always, hata ukiangalia kwenye page yangu huwezi kumkuta mtu yote tofauti na Lukamba. Na nikiwa Dubai nakuwa na wasiwasi sana kukutana na ngozi nyeusi kwa sababu nahisi wanaweza wakaniandika tofauti. Sometimes napata mialiko ya parties za Afrika. Sometimes napata mialiko ya kwenda sehemu na Africans. Naogopa kwa sababu nahisi wanaweza wakanitafsiri tofauti, naweza nikaandikwa tofauti. Sometimes mpaka naweza nikienda kwenye kama natafuta apartment, nikikuta Waafrika wengi sikai. Kuogopa tu, naweza nikakuta hapa Waafrika ambao wananijua wakaiongelea tofauti, unajua watu ambao Kwa sababu huyu Mange, sijui Mange yuko sasa hivi analipa watu watutafutie skendo yote chafu mimi na Lukamba. Kwa mtu anaweza akakuvizia tu akikupata tu, achukue ka video kule anapokea hela kwa Mange, video inaenda inaongeleka tofauti. Kwa sababu mimi pia ni binadamu. Mtu akinisema vibaya siwezi kupenda. Hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza akasema vibaya akapenda. Kwa yani inaniwia kuwa by myself kwa sababu unaogopa watu wasiniongelee, wasipeleke utofauti kwenye social media. Kuna vitu vingi sana kwenye social media vya uongo kwa sababu vimetengenezwa. Na ndio maana mimi na rafiki mmoja tu ambaye ndo meneja wangu sasa hivi anaitwa Celine. Hiyo yote kwa sababu naogopa ule wingi wa watu ambao watanichafua mimi later on. Kwa sababu wanasema mtu anayekuongelea vibaya au vitu ambavyo vina happen vibaya in your life, ndio watu wako wa karibu wanahusika. So that's why inapunguza watu in my life. Nimepunguza watu in my life.
Hebu sasa tuambie haswa Cessy. Cessy Lukamba anafanya kazi gani? Ili hata Mange tumkumbushe, maybe pengine kasahau kazi ambayo unaifanya.
I'm a model. I'm international model. I work with different companies. In Dubai, I have 4 companies ambayo ni Diva Models, FRC Models, and Bare First Models, and this agency ni new, nimesign. Siwezi kuitaja kwa sababu bado sijadondosha wino wangu, but inshallah soon, kwa sababu I'm moving to Europe. Na Europe kuna agency ambayo nimesign soon kwenye bia yangu pale mtaiona. Ila nikishafika Europe, I will delete all my pictures kwa sababu I'm going to start a new life nikifocus na big agents duniani. Yeah.
Sawa. Kuna plan labda mkaenda kuishi Dubai pamoja na Lukamba mkatoka Bongo sasa.
Kwa sasa hivi makazi yangu hayako kwa Dubai, nimeshakwambia na I'm moving to Europe. So and mimi nje nafanya tu kazi, siwezi kuishi kule kwa sababu mwanaume wangu yuko hapa. Ila kama naye atahamia Europe, tutaishi Europe. Ila mimi kwa sasa hivi kwa Dubai nitakuwa naenda mara moja moja ikitokea kazi kubwa kubwa kama vile ambavyo niko Tanzania, ikitokea kazi kubwa Dubai ndo naenda nafanya, nikimaliza kazi yangu narudi zangu. Though hata nikiwa hapa kuna deals ambazo nazipokea, ila naangalia like nikilipia hiki nikilipia kile, faida gani naipata kwenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo nikiona kama faida ni ndogo nabaki Tanzania, kama faida ni kubwa naenda, kwa sababu mimi tayari nimeshaolewa na mwanaume na makazi yangu makubwa ni Tanzania. So yeah.
Sawa, mwanzoni kwa mara ya kwanza Lukamba anapata hizi taarifa, Cessy anajiuza Dubai. Ilikuwaje? Ugomvi ulitokea wa aina gani ama yeye alipokea vipi?
I think Lukamba ni mtu mzima. Kuna vitu akivipokea anajua hichi kibaya, hichi kizuri. Na kwa sababu ananijua sana, anajua kuichanganua. Nikimaanisha kwamba anaangalia muda ambao mimi niko nyumbani, anaangalia muda ambao naamka, anaangalia muda ambao niko kazini, anaangalia kazi zangu za kesho na kesho kutwa, anaangalia kwa sababu mimi na Lukamba hata nikiwa nje tunaongea sana. Hata ukimuuliza ni mtu hata nikichukua simu yangu kama nikiwa nje tutafanya siku moja interview. Ni mtu ambaye tunaongea sana. Naweza taka nikiwa bafuni naoga nampigia simu anisikilize tu, tunapigiana video call. Akiwa bado yuko nyumbani anapika tunapikiana. Nikiwa yani ndio ambaye tunaongea sana. Kwa hiyo muda ambao kufanya upuzi, yeye mwenyewe kabisa anaona hakuna. That's why hawezi kuamini. Yeah.
Lukamba ana mama, ana dada, ana makaka, ana ndugu. Hizi taarifa zao kwao zilipowafikia kwamba Cessy ana hiyo issue hii, nini ambacho kimetokea kwenye familia?
Lukamba ni mtu ambaye ana focus na familia yake na mimi na focus na familia yangu. Kwa sababu hata kuna vitu ambavyo vishawahi kusikika tofauti vya Lukamba, my family walijudge, nikawaelewesha there's this, this and that. So the same to Lukamba pia, familia yake ikisikia vitu vya tofauti about me, anajua jinsi gani ya ku solve it.
Sawa, turudi kwenye muziki wa Lukamba sasa. Unampenda akiimba vipi? Akiimba hip hop, akiimba hizo R&B, bongo flava ama wapi?
Simpendi Lukamba akiimba R&B kwa sababu akiimba R&B naona kabisa anasifia wanawake wengine sometimes. Hata ukiangalia kuna wasanii wakubwa hapa sometimes wakiimba wana wanawake wao ambao ni officially, ila kuna vitu wakiimba wanawake wao officially hawana. So mimi ile naona kama vile animbii mimi. So napenda aimbe nyimbo nyingine za kuchangamka ambazo za kucheza cheza, au kama nyimbo ya ki R&B aniimbie mimi. So yeah.
Unasisimu kwa akiimba eh?
Of course, he's so romantic. Msimuone tu hivi matanitani mengi, lakini Lukamba ni mwanaume ambaye yuko romantic sana.
Hakuna nyimbo yote labda kwenye video tutegemee kumuona video queen Cessy kwenye wimbo wa Lukamba.
Na nakwambia Lukamba, video yako yote ya kwanza ya kimapenzi ya kuongelea love, mimi ndo video queen. Yoyote hata hii maboya nataka nitege wakiwa na shoot, mimi ndo the main video queen.
Okay, cha mwisho cha kumalizia.
Yes.
Unamalizia nini kuhusiana na leo Lukamba amekuwa msanii rasmi, wewe mwenyewe kazi zako kwa ujumla?
Nachotaka kumwambia Lukamba, siku zote ukifanya kitu unapofanya kitu ambacho unakiamini wewe, watu wengi huwa wanakupinga. Watakwambia oh this, au unaweza wasikwambie wewe, wakapita indirect way kupitia watu kukuletea information mbaya. Unaweza ukapost ukapata comment mbaya, lakini mimi nataka kumwambia mume wangu kwamba anaweza kufanya hichi kitu na akiwa serious atafika mbali sana. Asiangalie miluzi ya watu, asiangalie watu wangapi watamtenga, asiangalie utabaka, kwa sababu hata leo I think kuna some media hazijafika. Sio vizuri mtu ambaye amekusupport 100%, alafu wewe anapoamua kupiga hatua moja ya kimaisha, you are not supporting, that's not fine. Tusiweke ule ubavu kwamba am fulani huyu vipi ni amna kufanya naye kitu fulani kwa sababu labda amefanya kitu fulani, that's not fine. Yani tunapofika watu wakubwa Tanzania wanapofika mbali kwenye industry ya sanaa, wawe radhi kusupport watu ambao wanaanza, watu ambao wanatoka hapa chini, kwa sababu tunatakiwa tubebane ili tuweze kuwakilisha taifa letu, ili tuweze kuwakilisha taifa letu vizuri, ili tuweze kuongeza also uchumi wa Kitanzania. Kwa what I can say to him, asisikize maneno ya mtu yoyote ambayo wanamsema vibaya, asisikilize any comment yoyote ambayo ni mbaya kwake. Adili na watu ambao wanamsupport na amini kitu ambacho anakifanya yeye. That's it.
Mimi nikushukuru kwa muda.
Thank you so much.